Hello rafiki zangu, karibuni tena sana ndani ya channel yangu, na asante kwa yeyote aliye subscribe, na kama bado ya subscribe, kumbuka kusubscribe ni bure. Kama ni mara yako ya kwanza kufika, jina langu ni Angel na hii ni channel yangu. Usisahau kuangalia video zangu zingine, usisahau kulike na kuzishare ila wengine wafaidike. Basi kwa siku ya leo ndaonyesha jinsi ya kutengeneza hizi mabarafu za maziwa ya nazi au coconut cream. Ni coconut cream ya. Ndaonyesha jinsi ya kutengeneza mabarafu. Mnajua jua inakuja, joto inakuja. So hii mabarafu ni nzuri sana, especially kwa watoto, hata kwa nyinyi watu wakubwa makati ya joto. Basi kama unapenda ujue jinsi ya kutengeneza, endelea kuangalia hii video mpaka mwisho. Okay, na kwa kwanza ndatumikisha hii coconut milk. Okay. Mi sina ya fresh, mi natumikisha tu ya kopo. Pia ndatumikisha hii condensed milk. Hii ni maziwa ya uzito, unajua ni ya sukari, na ndatumikisha tu ya utu tu sachet. Ndatumikisha kopo, ndatumikisha ile kitu pale, itanisaidia kutia. Nikishamaliza hii itanisaidia kutia maziwa ndani ya sachet ile isimwanke chini. Basi ndaanza kwanza na kufungua maziwa yangu. Okay, hivi ndio maziwa yanafanana. Nikishamaliza fungula, naitia mwai ndani ya ikopo, naimwangia ndani ya ikopo. Voila. So nikisha amisha maziwa yangu kumwangia mwa ikopo, ndatola sasa maziwa hii maziwa ya nguvu, condensed milk, mimi ya taxi ya kupronounce, sorry banduku. Yeah, naitia ndani. Na kisi umeona mimi natumikisha kopo moja ya hiyo maziwa ya nazi, na mimi nakutumikisha kipande ya hii maziwa, kipande ya kopo ya hii maziwa ndio mimi natumikisha. So nilikuwa nishatumikisha nusu, nilitumikisha juu ya kutengeneza ice cream. So ile libakia ya kipande. So ngisi mmeona nimesha changa sasa hii coconut milk na mimi nachanga pamoja na ile maziwa ya nguvu. Munaksi ile maziwa ya nguvu inakuwa iko sukari. So kisha sasa ndabisaga na hii machine, ndabisaga kabisa kuchanganya, ningote nachanganya nasagika mzuri. Yeah. Sasa hapa nasikiliza kama sukari iko, mimi nakuta sukari kabisa iko mzuri. Sasa kisha natola utu tu sachet, tu small bag nilituzaka online. So utaweza ikuta fasi yote eBay, hata ma supermarket yoyote. Kama uko UK, Asda utakuta, Tesco utakuta, ya tuko fasi yote. So mimi natia hii juu inisaidie hii mchanganyo wangu isimwangike chini. Sasa ndenda natia mwautu tu mabaga, ndatia ninafunika, tia namna tufunga ya natia na mimi natufunga mzuri mzuri. Voilà. Ndendelea hii process mpaka mwisho. Tuko nguvu kufungula. Yeah. Basi ndendelea kutiatia mpaka nimalize. Nikishamaliza ndenda mimi nazitia sasa mu congélateur au mu freezer, Na busubuhi ya kesho ndakia naonesha results. Okay, hivi ndio nafanana. So nilizilalisha ndani ya congelateur, ndani ya freezer na okay, nazitosha hii asubuhi. Asante sana basi kwa kuangalia. Naweza kupitia hii video utatengenezea watoto wako nao zao, au wewe mwenyewe utajitengenezea. Zilikuwa nzuri sana, zilikuwa tamu sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video, usisahau kuangalia video zangu zingine. Tuonana mu video ingine. Bye.